Faida za tuzo kikubwa sana kwa maneno machache ni kuhamasisha na kuchagiza maendeleo ya michezo. Sasa humo ndani kuna kuchagiza maendeleo ya michezo kwa maana kukuza kiwango, kuna kuchagiza uwekezaji kwenye michezo, maana bila uwekezaji hali ni ngumu, haiwezekani hata kidogo. Nchi zote zilizofanya vizuri zimewekeza. Lakini pia kuchagiza wale ambao wanahamasisha michezo. Tunatoa tuzo kwa watu wanaofanya vizuri kimataifa. Na nichukue nafasi hii kwa kusema kweli kuwashukuru sana wanamichezo wetu na kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya.
Ni kwamba tuzo za mwaka 2023 zitakuwa na vipengele 16. Vipengele hivyo ni, cha kwanza ni mwanamichezo bora wa kiume wa mwaka, cha pili ni mwanamichezo bora wa kike wa mwaka, cha tatu mwanamichezo bora wa kijana wa kiume, cha nne mwanamichezo bora kijana wa kike, ya tano mwanamichezo bora wa kiume mwenye ulemavu, ya sita mwanamichezo bora kike mwenye ulemavu. Tutakuwa na vile vile timu bora ya mwaka kwa upande wa vilabu na timu bora ya mwaka kwa timu upande wa timu za taifa. Pia tutakuwa na mwanahabari za michezo bora wa kiume na mwisho tutakuwa na mwanahabari wa michezo bora wa kike wa mwaka. Kwa hiyo tumezingatia vile vile na tasnia yenu.
Kukimbia, football, basketball, netball, kulikuwa na tuzo ya mwanamichezo bora. Mcheza kwao hutuzwa. Umecheza ndani, umefanya vizuri sana, umecheza kimataifa, umefanya vizuri sana. Baadaye wanakuja kufuata vile vigezo, nani amefanya vizuri zaidi kwa wanawake na wakina mama, michezo yote. Kwa hiyo zilikuwa zinatolewa. Siku zilivyoenda kwenye miaka ya 90 hivi ikafifia hiyo tuzo. Sikuijua sababu ni nini, lakini cha muhimu ni kwamba imerudi na ndio hii inayofanyika.
Jambo hili unajua limekuwa kama ni alama kubwa sana kwa wanamichezo, na kitu hiki wanamichezo wamekikosa muda mrefu sana. Kwa hiyo idea au wazo la kuwapa tuzo wanamichezo ni jambo jema na jambo kubwa na jambo la kusifiwa sana kwa Baraza la Michezo. Kwa hiyo niwapongeze kwa tukio hili. Na huu ni mwaka wa pili, tunafahamu ni mwaka wa pili wa tuzo. Mwaka wa kwanza ulifanyika 2023 ambao ulikuwa ni kuwapa tuzo za mwaka 2022, lakini mwaka huu zinafanyika kwa kuwapa tuzo za 2023 kwa yale waliofanya 2023. Na mwaka huu inafanyika The Superdome. Nafikiri umeona kwamba mwaka jana walifanyia wapi na mwaka huu wanakuja Superdome. Wameona vitu vingi ambavyo vilifanyika mwaka jana vinahitaji mwaka huu vifanyiwe maboresho, na miongoni mwa maboresho ni venue. Na venue yetu kama unavyofahamu ni venue ya kisasa, venue ambayo inaendana na hadhi ya events zenye hadhi kubwa, kwa sababu unahitaji kufanya tuzo zionekane kimataifa, tuzo ziwe na hadhi. Hata wanamichezo wenyewe wanapokuja kwenye kupokea tuzo waone kabisa wanaenda kupokea tuzo sehemu gani. Kwa hiyo hilo pia pekee naweza nikasema tu kwa namna moja ama nyingine ni hatua kubwa sana.